Huyu Madam Senator hajui, asome Article 96 na inasema nini kuhusu Senate. Anaanza kusema jana ati atalete motion ya impeachment. Na ninakubaliana na wa Mariamu jana alimwambia asome, na kama anataki kusoma apelekwe, apewe bursary, apelekwe shule akasome, because yeye anafaa kutetea kaunti hii.
Anataka kuweka Senate.
Pesa ambayo inabaki huku ilipotea, apigane na ipate kurudi katika maeneo haya. And I'm very surprised. Ndiye ndio deputy majority leader. Maseneta wenzake wanasema hata hakujagi hata hiyo bunge. Hata ukimuuliza statistics, madamu ukimuuliza how much have you, umesikia akisema 40% ya bajeti ya county inaenda kwa mambo ya afya. Ukimuuliza yeye hata hawezi kukwambia, atakwambia ni 4% labda, sijui Angekuwa amejua hiyo ndio angekuwa anaelezea, lakini hata hivyo tuwachane na huyo mama.
Angekuwa amejua.
Ni ile sisi tunasemaga amalize afanye nini, aende, yaani amalize aende, so that akitaka kukuja kwa hiyo akitaka kuwa governor si atakuja tu, na si utamnyorosha mapema na asubuhi.
Yeye amekuwa kama yeye sasa ndio mtetezi, amekuwa kama wakili ya War Memorial, wale wanataka kuibia serikali ya county shamba, and we need that hospital. Madam Governor, tutakusaidia tupate ile hospitali ya War Memorial, kwa sababu unaona sasa ile tumeenda hapa, tumeenda mahali fulani tukaelezwa, tukaambiwa hapa ndio wanafanyia surgery, lakini kwa hii surgery mahali wanafanya hakuna nafasi. So I think it's good for us to you take over the War Memorial Hospital so that you can expand. Uliangalia ukaona pale ICU, uliona vile vitanda ni sita peke yake na hakuna mahali ingine tunaweza weka. You can buy the beds for ICU, lakini utaenda kuweka wapi? That's why we are supporting you so that if you take the other hospital, hiyo expand ienda hapo. Lakini generally hata cleanliness ile tulikuwa tunaambiwa tukikua pale nje. Unajua pale nje kumbe nimegundua ni siasa. Watu wanakuja wanasema hospitali ukienda ni chafu, ukienda iko wapi, everybody here, hata wale watu wako pale wanasema hata toilet tumeenda pale tumekuta wakina mama na watoto wanafurahi sana, wanasema the toilets are very clean. Walikuwa wanasema ati curtains ni chafu, curtains zile zinawekwa kwa kumbe hata kuna mahali ingine daktari amesema si lazima curtain iwekwe, kwa sababu kama pale vile vile daktari wanajua maneno ya usafi, wanasema pale si lazima curtain iwekwe. So you wonder hii maneno yote ilikuwa inasemwa Nairobi ni ya nini? Ile yangu tunataka kukuomba madam, don't give up. Wewe endelea kufanya kazi yako, ili watu wanasema maneno huku, tumeangalia tumeona. That's why we came here. The Senate of Nakuru County is like yeye badala asaidie governor, actually she could have been here today. Kama ningekuwa yeye ningekuwa hapa pia niangalie, asiende kusema ile vitu kutoka Nairobi na hajafika hapa kwa ground, yani nini inafanyika. Mimi nimejitolea, unipatie nafasi nimlete nimtembeze, kwa sababu ni kama sasa yeye ameshindwa kufanya kazi yake. Mheshimiwa Gikaria, tumlete mama tumtembeze hapa. Tukimtembeza ataona vile kazi inafanywa. Sasa yeye kazi yake ni kutembea kila mahali huku. Akitoka huku anakuja anaanza kusema Nakuru County imeharibika. And nilimuona juzi akisimama bunge before the floor of the house, anaongea anasema vitu mingi na hata senators wanamchekelea because wanamchekelea, anafikiria wanampigia makofi lakini wanacheka. They were asking us if they left there. I met some of the senators wakaniambia kuwa ni mama ni nini, mama ni kama hajajua kazi yake ni gani. Amesema leo ameongea bunge ya Senate mpaka tulikuwa tunacheka, lakini akafikiria wanampigia makofi, anaendelea kuongea a lot of ignorance. Hiyo si mzuri. Madam, tutakusaidia and even other members of parliament nimeongea nao, Irene Njoki angekuwa hapa, Gachoba angekuwa hapa, Kimani angekuwa hapa, wengi tuko wengi.